List hiyo bado 11. Bado 11. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo tuna furaha kubwa sana hapa kiwanda chetu cha Serani kuwa leo Mwenyezi Mungu akatupa uwezo maplayer kutoka 63 sisi hapa kwenda juu, kuwa bado twaweza kuja kwenye kiwanja tukacheza soka kidogo kujifurahisha roho zetu. Hii ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu, asitunyime neema hii kwa sote, na haya ni mapenzi ya kuwa sisi twapendana, ndio Mungu mpaka sasa ametuweka pamoja mpaka sasa.
Wa alaikum salam. Amin.
Na leo hivi kulikuwa kuna upinzani baina ya Ado na mimi mzee wa huku Fauz Lai, kuwa ati sisi hatuwezi kuwafunga wale kuanzia mwaka mpaka 54. Sisi tunaanzia kuanzia mwaka mpaka 67 tuko hapa. Tembeza one, kuna watu hapa 67, 65, 62, 63 kwenda juu. Hapa hakuna chini hapa, usione hivi ndio miaka official.
Mzee ni Islam 200.
Na hawa ndio maofficial wetu wazee ambao tulikuwa nao tangu 70s. Tulikuwa pamoja na hawa. Hawa ndio huyu akatupa sisi hapa kiwanjani morali, kila wakija wakikaa sisi hufurahika huko.
Player mzee ni yule Islam kule miaka 100.
Sasa kabla kusema sana, nataka mregeshia chairman wetu hapa Alamin, ndio kitovu wa sisi kukutana hapa leo, tuweza kuzungumza ndani ya kiwanda chetu. Zamani Mungu na mtume na huyu kijana ni huyu bwana Alamin, karibia bwana.
Naam, asante sana kwa majina. Kwa majina naitwa Lamin Ahmed Abdullah, na alhamdulillah tumetoka mbali na tumeachieve.
Sogeni karibu hapa. Jamaa mtandao. Jamaa.
Ni kuwa leo we are proud of this place ambapo ni Serani Sports Ground, na sisi twajuana, kama hatukusoma pamoja tumecheza mpira pamoja, kama hatukucheza mpira pamoja basi tumesoma madrasa pamoja, na sisi sote ni ndugu. Yani there is one love. Tunataka ile love ile ambayo ilikuwa katika 1980s pamoja 1970s, love ambayo tunataka kuiregesha. Sasa hii utaona kuwa watoto wa siku hizi wa Old Town hawajuani na wa Majengo, Majengo hawajuani na Waganjoni, lakini initially kule nyuma sisi tulikuwa tunajuana sote na simple because of the football. Kwa hivyo tunataka kuhuisha huu mpira. Kwa hivyo pia nataka tumuombee ndugu yetu almarhum Saleh Mpomoro alioanzisha jukumu kama hili, tukawa pamoja na timu ya Congo Boys na Mwenge ambazo zilikuwa zikicheza hapa.
Moro. Toye. Yes.
Kwa hivyo kabla hatujasema mingi, ni kuwa tunataka kuwakabidhi vikombe wa baadhi ya watu ambao tumekuwa nao for the whole 2022, na ile kamati yetu ilikaa chini ikaamua kuwa kuna kama ambaye ni best player, kuna top scorer, alafu kuna best discipline player ambao sasa hivi ndio vikombe tutawapa.
Baadhi ya watu. Yes. Yes. Player deep discipline kabisa.
Na best discipline player ambaye ni Abdalla Dola.
Dola dola.
Abdalla Dola, makofi. Abdalla Dola.
Sawa, Abdalla Dola best discipline player.
Angalia huko, angalia huko bwana.
Na tunataka kuita the best player of the season, Dr. Bwana Heri.
Dr. Bwana Heri.
Thank you.
Atiki ndio atakayempa Bwana Heri.
Angalia huku bosi.
Yes, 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 yes.
Bahari ngoja.
Mabruk. Mabruk.
Ngoja ngoja ngoja.
Mabruk.
Shukran. Shukran, shukran.
Na the best discipline team of the year.
Team of the year.
Piga hiyo bana.
Tuanze na hichi kwanza.
Piga na Omar huko bana.
Top scorer.
Top scorer.
Omar sio bana timu nini?
Omar.
Haya, na tunampa the best top scorer Alamin anaingia bana, tosha
Njoo hapa mara sasa. Captain wetu.
Chairman wetu, nyama tukaribia bwana.
bana. Sasa mbona captain wetu anaingia bana.
Mbona mwaanza vita kama fetu wenyewe?
Sasa mbona mwapa zawadi? Si venu viko meza ile.
Hivi wazee hivi bwana.
Hivi vyetu wenyewe.
Sawa, sikiliza.
Hivi wazee bwana.
Haya, na kwenda kwa the best team of the season 2022.
Best team of the season 22.
Tunamwita kapteni wao.
Fauz Lai.